Mbele yako Mwenyezi Mungu kusikia neno lako, ikiwa kama chombo ambacho utatoa neno lako kwa watu wako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Asante sana kwaya. Asante sana kwaya. St. Mark's, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru sana kuwa hapa tena wakati mwingine. Nilikuwa hapa last year wakati ya kama na mtaa wetu ukaonelea tena nirudi hapa. Jina langu sijui ni wangapi wamesikia, nimeintroducewa na gavana. Ni wangapi wamesikia nimesema jina gani? Mary Joseph. Si Mary Joseph ni wangu na mimi pia ni wa nani? Kwa sababu two will become very good. So kama vile umesikia, na nimeokoka na nina mke mmoja anaitwa Mary Joseph. Sasa wacha officially achukue mkono juu. Huyo ndio Mary Joseph. Na tuko na watoto na wajukuu. Si hapo ni mzuri? Siku ya leo nimeokoka, nampenda Bwana. Sitatoa ushuhuda yote leo kwa sababu nilitoa wakati mwingine ni mrefu na hatuna time. Tumepewa time, tumeambiwa sisi St. Barnabas tukiwa Jerusalem tuwe mfano mzuri, lakini saa hii naona ni saa 7 imebaki dakika 5, si ndio? Yeah. Nimeona bila mambo mengi, nimeona kwamba nilipokuwa hapa last year wakati ya kama kuna neno tulishare pamoja, na kwa sababu ilikuwa wakati ya Kiingereza na nikaongea kizungu yangu yote huko ikaisha, nikaona ni vizuri sasa tuongee Kiswahili kwa hiyo hiyo neno. Kwa hivyo sio neno ligeni, na ni kama vile tulisomewa kwa somo la kwanza vizuri sana na msomaji ule aliyesoma ambaye ni mzee mwenzangu. Alisoma Samueli wa kwanza 30:1 mpaka 8. Najua itawekwa kwa screen. Ilikuwa Samueli wa kwanza 30 tukianzia mstari wa kwanza mpaka 8. Kama mnavyojua, Daudi alikuwa refugee kwa Wapalestini, na kwa sababu alikuwa anatafutwa na Saul. So na yeye hakutaka kumaliza Saul sababu wao wote walikuwa Waisraeli, na alijua ya kwamba Saul ndio ameteuliwa na Mungu na amepakwa mafuta, hata ingawa hata yeye Daudi pia alikuwa amepakwa mafuta, lakini akajua yeye hawezi, badala ya kupigana na Saul, wacha atoroke kwa Wapalestini mahali wanapigwa saa hii na Waisraeli huko Gaza, aende akae huko, Walikuwa wamepewa kijiji fulani huko Palestine, mahali walikuwa Wafilisti. Kuna mahali walikuwa wamepewa kijiji na wakaweka kijiji chao kinaitwa Siklagi. Ukisoma moja inasema walipokuwa wametoka nje vile wanaendaga, walikuwa na grupu yao, kurudi nyumbani wakakuta imechomwa yote. Tukisoma moja, tusome moja. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga na Siklagi. Nao wameupiga Siklagi na kuchoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Hao Waamaleki ndio walifanya Saulu wakosane na Mungu. Sababu kama mnaweza kuwa mkisoma huko nyuma kidogo, mtakuta Saulu alikuwa ameambiwa enda piga Waamaleki amalize kabisa, lakini akaenda akachukua vitu mzuri mzuri zingine na wengine hawakuua. Hiyo ndio ilikuwa sasa. Sasa Daudi, hawa Waamaleki tena wamerudi kuchokoza watu ya Mungu tena. Wamekuja kwa Daudi, wamewachomea, wamechukua kila kitu. Na nataka tuangalie hapo ikienda kumalizika. Wamesema ya kwamba nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua. Nataka muandalie hiyo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Hawakuwaua. Muangalie hapo. Nataka tuangalie jambo hilo kisasa na vile tulivyo sisi wenyewe. Unakuta ya kwamba hawa walipoamka asubuhi wakaenda, hawakuwa na mambo yote, lakini kurudi jioni wanakuta wamechomewa kila kitu na maisha yao ikabadilika. Hata sisi wakati mwingine tunajikuta mambo yetu imebadilika, na yamekuja yale hukutarajia. Unakuta ulikuwa kazi, unaenda asubuhi unaambiwa hakuna kazi, unaambiwa kazi imekwisha. Ama ulikuwa unatarajia mamlaka, upewe promotion, lakini promotion haikupewa wewe, ikapewa mwingine, kwa sababu labda yeye ni wa kabila yao, ama kwa sababu moja ama nyingine, ama yeye alitoa hongo akapewa mamlaka kuliko, akapewa promotion badala yako. Kuna wengine unakuta ni biashara. Ulikuwa na biashara mzuri sana, ilikuwa inavuma, lakini unastukia mambo inakuja tu, hujui imetoka wapi, corona sijui imetoka wapi na mambo kama hayo, na hiyo biashara yako inaanguka. Unaanza kushindwa na kulipa mambo yako, unaanza kuwa na madeni na mambo kama hayo. Yametokea tu from nowhere. Wewe ulikuwa tu vizuri, na wewe hata ni mtu ya Mungu, ni mtu unakujaga kanisani, lakini haya mambo yametokea tu, hujui yametoka wapi. Mengine ya ndio hayo yanakuja kwako nyumbani, mlikuwa wazuri, kila kitu ilikuwa vizuri, ndio huyo bwana ameanza kuleta mashida, kumeumana, kimeanza kuumana, kinaleta shida. Mume ndio huyo hapatikani tena, asaidii nyumba, kuna shida kwa nyumba. Na hata pia wamama, sometime wamama pia ni shida, hata hao wanaletanga shida sometime. Kwa hivyo unaweza kuta ni time ni wamama wameleta shida, na nyumba imeanza kuwa na imeanza kuyumba yumba, na nyumba sio tena kama vile ulikuwa unafikiria. Majaribu yamekuja, mambo ambayo hukutarajia. Waamaleki ndio hao wamekuja, ndio hiyo. Hata magonjwa pia ni shida. Unaweza tokea mlikuwa vizuri tu, afya nzuri, lakini tena magonjwa ndio yametokea. Watoto sasa ndio majaribu ile ingine kubwa. Wamekuwa wakubwa, wameanza kuwa wengine hamuelewani sasa. Unasikia mtoto yako saini anavuta bangi, yeye anakunywa pombe kupindukia, mambo imeharibika, hujui ni nini, unaanza kupoteza, unaanza kushindwa, unasikia tu watoto yako wamekuwa. Mambo haya hukuja. Hiyo ni mfano tu ya mashida zile inaweza tokea. Lakini tumeambiwa kwamba Hapo mwisho hawakuwaua wowote, ila wakawachukua. Kwa hivyo Mungu anatuambia tusife moyo, ama hiyo ndoto ambayo tuko nayo ya nyumba yako, hiyo ndoto ambayo uko nayo ya promotion, hiyo ndoto uko nayo ya biashara yako, haitakufa bado, ingali iko. Ule tu Amaleki wale adui huyo ameichukua tu kwa muda, ameiondoa tu kwako ili akuletea majaribu. Hao watoto hata pia wametoka kwako, wameenda kufanya mambo mengine maajabu maajabu ambayo hayaambatani na taratibu mzuri. Ni kuondoka tu, wameondoka, lakini bado shetani hajafanya kitu. Ni kuondolewa tu, wameondolewa katika hali nzuri, wamewekwa katika ile hali mbaya, wajauawa bado. Wale wateka hawakuuawa. Kwa hivyo hata hawa watu yako, ndoto yako ya nyumba, ndoto mambo kama hayo bado haijakufa, iko, ni kuondolewa tu, imeondolewa kwa muda, na tutaendelea tukiangalia. Halafu tukiangalia sasa 4 tunasema ndipo Daudi na watu waliokuwapo pamoja naye wakainua sauti zao na kulia hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wameshachukuliwa mateka, Ahinoamu na Jezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. So definitely mambo kama hayo yanapotokea, wewe unashindwa nini inafanyika. Na sasa unaanza kuwa na unapoteza hope. Sasa una matarajio tena, unaanza kufa moyo, hata depression inatokea. Unakuta wakati mwingine hata depression, Depression inatokea, unasikia mtu alikuwa tu mzuri, ndio huyo sasa ameanza kujiongelesha sababu haya mambo yametokea. Pia mambo haya yakitokea hivi, utakuta vita kwa nyumba. Unasikia mume tu sababu ya hizo frustration, mzee tu alichukua panga asubuhi akakatakata familia. Si mmesikia mambo kama hayo? Mtu amepitia mpaka sasa haoni kitu kubwa na ndogo, amepitia tu amekatakata watoto yake wote, na bibi na yeye pia mwenyewe anajiua. Na wengine badala ya kuface hayo mambo yote, yeye mwenyewe anajiua peke yake. Tulikuwa na kesi miaka 2 iliyokwisha hapo kwa kijana wa kwetu nyumbani mwingine alijiua na mambo hiyo ikakwisha hivyo. Hata mchungaji Nicholas anamjua, alijiua na hiyo ikaisha hivyo. So hii mambo itatokea, lakini kumbuka pale ndoto yako haijauawa, bado haijauawa, ndoto bado ingawa iko. Lakini sasa kuna mengine yanatokea ambayo sasa ni mbaya zaidi. Na naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hawa watu wote waliosononeka, kila mtu kwa ajili ya mwanawe na binti zake na binti zake. Sasa hapa ndio shida iko. Haya mambo yakitokea, yengine yanafuata. Watu ya kwanza kukugeuka ni nani? Marafiki. Wale wamekuwa pamoja na wewe, hao ndio wanaanza kuona huyu mtu shida zimezidi. Wachana na yeye tumuondokee sasa, sababu wakikuona wanahepa, sababu wewe kila saa mkionana nao ni mashida unawapelekea. Pia hata relatives zako hao tena ni wengine, hao ndio labda mlikuwanga mnafanya mambo pamoja na hao, mlikuwanga pamoja na hao, lakini sasa shida zimezidi, watu wanaanza kukuhepa, wanaanza kukuondokea, hawataki mambo yako sababu wewe umekuwa mzigo. Na hata ulikuwa bank inakupigia simu ati kuna chai jioni ya macustomers wetu, sijui kuna nini, ujue sasa hawatakuita tena, umekuwa mzigo. Na hata ukienda kwa insurance wanakuambia ai, sasa hii inaonekana saa hii wewe tukikuinsure itakuwa gharama kubwa zaidi. So mambo yanaenda ikiharibika ikiharibika, na hapo ndio sasa tunafika tunauliza ufanye nini, ufanye nini? Na ukisoma hiyo ni 6 hapo mwisho kabisa, lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Na hiyo ndio kichwa cha neno yetu ya siku ya leo, kujiweka nguvu kwa Mungu. Mambo haya yote yakitokea, Unajitia nguvu na Mungu. Daudi aliona haya yamenipata, mpaka wale watu tumekuwa nao wananitegemea, wanataka kunipiga mawe. Mabibi zangu wote wawili na watoto kwanza yake alikuwa mabibi wawili, wacha sisi tunaringaga na moja moja. Walikuwa wote wameenda. Akasema sasa nifanye nini? Akasema hapana. Si Mungu ndiye amekuwa pamoja nami? Si Mungu ndiye alifanya niue simba? Si Mungu ndiye alifanya niue Goliathi? Si mnakumbuka alikuwa ameua Goliathi? Tena hii sasa ni nini kwangu? Hii hakuna kitu. Akakumbuka hayo mambo na akajitia nguvu kwa Mungu. Mambo haya yanapotoka, wewe jitie nguvu kwa Mungu. Sasa tunakuja kwa maneno. Wewe mambo yanapokuzidi, wewe unafanyanga, unajitianga nguvu na nini? Mambo yanapokuzidi, wewe ujitia nguvu na nini? Tuseme ukweli, kuna wengine wanaenda kwa wachawi, si kweli? Hiyo mambo yote imekupata kweli, inaweza kuwa bure? Hiyo mambo yote yamekupata inaweza kuwa bure kweli? Si unajua sisi ni Waafrika, si ndio? Tukiwa Afrika kweli, kusema ukweli, hiyo mambo yote inakuja inaweza kuwa bure. Si lazima tuende tuone huyo mzee ama mama, Si lazima tuende tumuone, sababu hapo ndio labda kwako umejidanganya, ndio jawabu iko. Lakini jawabu iko hapo. Tukumbuke Shadrach, Meshach na Abednego waliambiwa na Mungu, waliambiwa na Nebukadnezar, hii utaipata kwa Danieli 3:16, 17 na 18. Wakaambiwa kulikuwa hiyo sheria ya kwamba lazima muabudu ule mungu wa sanamu, lakini hao wakakataa, wakaenda wakastakiwa, na walikuwa watu wakubwa sana kwa serikali ya Abedneza.
Nebukadneza.
So wakaambiwa sasa ndio tukuokoe, hii ikipigwa tu nduru hiyo, kupiga filimbi namna hiyo, muinamie hii sanamu. Waliambia nitataka muende mjisomee, sitaki kusoma, time imeenda sana, muende msome. Hao walimwambia hata hahitaji kufikiria, hahitaji hata tufikirie tutafanya nini, hii hatuwezi.
Hatuwezi.
Na Mungu wetu ambaye huwa tunaabudu, Mungu wetu ambaye alifanya tukaua Goliathi, aliyefanya tukaua simba, aliyefanya tukapitia yale yote tunayopitia baadaye mbeleni, hata wakati huu atafanya nini? Atatuokoa. Kwa kizungu inasemanga my God is able, si ndio? Kwa hivyo Mungu wetu ana uwezo wa kutuondoa katika tanuru hii ya moto. Na wakakataa, na pia wakaongeza rejoinder, wakaongezea kwa huyu mfalme, wakamwambia Nebukadnezar, hata asipotuondoa, hata tukiungua bado hatutafanya nini?
Tutakufa.
Ukisoma 8 wanasema hata asipotuondoa saa hii tunajua kuna sababu. Kwa hivyo unaweza pitia mambo na yanaenda tu, watu wanakuona, lakini hawa watu watatu walisema hata tusipoondolewa katika hii shida bado hatutainamia nani? Kwa hivyo mambo ya witchcraft tuweke kando.
Miungu. Kando.
Mambo ya witchcraft tawe.
Kando.
Haya. Kuna mambo mengine yametokea siku hizi. Ha? Divine intervention kanisa ndio zimekuwa mingi, si ndio? Na siku hizi tumesikia ukikuwa na shida fulani, huyu anaponya mpaka kansa, anaponya mambo yote, ana mashida kama hayo sasa uko nayo, hiyo yote tumesoma pale, hao watamaliza. Kwa hivyo tunajificha, hata tutaki wa mchungaji wetu ajue, tunaenda kwa hiyo kanisa ambayo tunasikia kuna mahubiri ambayo tunaombewa, unaombewa mpaka unapona. Unaombewa mashida yako inafanya nini?
Naenda.
Unaenda unapewa hirizi, unauziwa hirizi, unauziwa handkerchief, unauziwa maji, na siku hizi unanunua nyota. Unajua hivyo? Unanunua nyota. Siku moja nilienda hiyo crusade. Ilikuja tu mahali, nilikuwa Nairobi na mahali ilikuja nikasikia ni karibu, nikasikia leo acha hata mimi niende nikajionee. Labda sijui, lakini walipofika wakasema, wakahubiri, wakahubiri, wakahubiri. Sasa ikafika Ya kukombolewa mashida zako, si ndio? Na ile imepotea yako ni nyota, si ndio? Sasa kizungumkuti inaitwa kizungumkuti, ikaikujia hapa. Kuna nyota ya elfu ngapi? Na ya ingine 7,000, na ingine 9,000, na ya mwisho kabisa kabisa unaambiwa kwanza hiyo utashika mchungaji mwenyewe ya 11,000. Na sasa hizo uko na maya mashida yote, kazi yako umevutwa kazi, biashara yako imeanguka, utapata hata hii 5,000 kweli? Hii Biblia imesema tunapewa bure tupeane. Ni kweli urongo? Tumeambiwa tupeane bure, tumepewa bure, tupeane bure. Kwa hivyo ukitaka kwenda huko ni shauri yako, lakini sioni msaada utapata. Ukuje tu usikie, unikuje utafute ama kuna mtu alisaidika ama kapona kwa hayo maneno na kununua mahandkerchief na maji ya Jordan, hiyo ni yako. Lakini katika hiyo hali tunaona, nimeruka kidogo, kuna mahali ya muhimu sana. Tunaona namba 7. Kisha Daudi alipojiweka nguvu na Mungu wake, si ndio? Akajijaza. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo nivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akamwambia Abiathari kuhani. Kuhani si ni mchungaji? Mwana wa Ahimeleki. Kwa nini Biblia inaandika jina ya huyu mchungaji na ikaandika hata ni mwana wa nani? Kwa nini? Because jambo unapotaka divine intervention, uendi tu mahali popote. Kweli? Uendi tu mahali pamoja. Mchungaji wako anaitwa John Kimeli Kipsangut. Na akikosa kuna Nicholas. Sasa unaenda huko kwingine kufanya nini? Kwa nini Daudi yake ilikuwa specifically? Mpaka tunaambiwa ni mwana wa nani? Wa huyo, si ndio? Na tukaambiwa ndio kuhani. Na kwa nini sisi tunaenda kutangatanga? Kwa nini tunaenda kutangatanga na uko na kanisa lako? Na huko kwa hiyo kanisa lingine unaenda mahali sasa, si kanisa hiyo sehemu unaenda kutafuta hiyo msaidizi yako, huko mnatoa hiyo nyota mnanunua na pesa mingi. Na mkikuja hapa naona treasurer kila siku hapa anagomba, analialia. 50 bob, si ndio? Na huko ulinunua nyota ya pesa ngapi? 5,000. Tunanyima kwetu, tunaenda kupeana kule, hata hakuna usaidizi. Mimi nakwambia tu kweli, hakuna usaidizi. Lakini huku kwetu tunasahau. Tunatoa 50 bob, tunatoa 100, na wewe hata ustahili hiyo, wewe yako ni ukienda huko unatoa zaidi. Sasa tufikirie sana mahali hapo. Tufikirie sana mambo hiyo ya kuneglect kanisa yetu. Tunaenda kwa makanisa ingine ambaye hata hatuna ushuhuda yake vizuri. Na nikiwa hapo tu kwa matoleo. Unajua mimi nimewahi kuwa treasurer. Sasa matoleo na mimi tunapelekananga hapa kwa hapa. Unajua saa zingine mambo huwa zinaharibika, unakuwa matoleo yako imebadilika kidogo, inarudi chini, lakini uko pale. Kuna John 5. John 5 inatuambia kwamba kuna mtu alikaa miaka 38 akiwa mahali pamoja anagojea uponyaji. Na hata sisi hapa kanisani mwetu kuna watu hawabadiliki. Alianza na kutoa ile pesa, alianza kutoa kama ni 50 hiyo bob. Acha tu tuseme 50, si ati 50 bob ni mbaya. 50 bob ni mzuri kwa sababu mimi nilianza na pound wakati niliingia kanisa. Nilianza na 20. Sadaka. Naongea mambo ya sadaka. Sitaki kuongea mambo ya tithe. Naongea mambo ya sadaka. Tithe iko na wakati wake. Na tena hiyo ni straightforward. Sadaka.
Ile ulianza kutoa wakati ulianza kuwa ulikuwa hauna kazi yako haijakuwa mzuri, bado wewe unatoanga hiyo hiyo. Ile ulianza naye bado tu unatoanga hiyo, miaka twende miaka turudi. Wewe ubadiliki, eh? Tena hutaki kuhusika katika mambo ya kanisa. Kanisa wengine kama hii mtaa yetu hivyo tuko, nimeshukuru sana kwa sababu kanisa yetu imekuwa 99.9% wote wameshughulika. Wengine hawataki kushughulika mambo ya kanisa. Unasikia kuna vile wimbo pale imesema, wewe unataka kuhudumiwa lakini hutaki kuhudumu kwa kanisa. Hutaki mambo ikiambiwa hutaki kuhusiana na wengine. Wewe mahali uliingia tu hutaki kubadilika. Kama ule mzee alikaa miaka 38, hutaki kubadilika, uko tu hapo hapo. Wengine hata wakujangi kanisa na kitu. Na si ati ni vibaya, unaweza kosa. Unaweza kuwa huna kitu, lakini ukisoma Deuteronomy 16 mstari wa 16 inasema nini? Nani ana kitabu? Nani ana Kiswahili? Atusomee hapo. Hapo tusome, acha tusome hapo. Deuteronomy 16:16. Sasa karibu nimalize. Unajua Kibe anaogopa sababu anajua mimi ni wa Mokorino na Wakorino na kuhubiri the whole day. Nani amepata? Deuteronomy 16:16.
Mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu.
Hapo. Mara wasitokee kwa Bwana na mikono mitupu. Sio, si ati hiyo unaona ni Bible imesema. Tukiambiwa na treasurer tulete kitu, si yeye amesema, ni Bible imesema. Ati tunapoenda mbele ya Bwana, tunapoenda mbele ya nani? Mbele ya Bwana, tusiende mikono. Na uende usome mwenyewe utaona. Usiende. Kwa hivyo ukijua kesho ni Jumapili, kuna mzee hapa anaitwa Mbuge. Mbuge anakaanga pale kwa gate. Ana time wale anajua. Ukipita tu namna hii anakwambia nengere kibao ya kuhotha. Si ndio? Si ndivyo anafanyanga? Hawezi ingia hapa bila hiyo pound ama 10 ama whatever ya kutoa sadaka. Na hata kama uko namna gani, make sure unapokuja kanisani tafuta hiyo sadaka, sababu Biblia imesema tusiende mkono mtupu mbele ya Bwana. Hiyo ina condition tu, nikwambia tu hujaambiwa usikuje, lakini ujaribu usiende mkono mtupu. Na ukiwa unajua ulianza kutoa kiasi fulani na Mungu amekubariki, enda ukiongeza ukiongeza hiyo sadaka. Kwa hivyo inapofika unajua kesho ni Jumapili, usikuje kuangalia mfuko yako unapofika hapa ati nitatoa ngapi. Kuwa tayari umejipanga. Unajua hii 50 bob kama ndio umepata, kama hiyo ndio kama wewe kwa fikira zako umeona hiyo ndio unafaa na unajua hiyo ndio uzito yako, Unaona hii ndio inanifaa mimi. Ukiona wewe ndio inakufaa ni sawa tu, lakini angalia kama Mungu amekubariki zaidi ya hiyo, ongeza gia. Unajipanga kabla hujalala. Kesho ni Sunday, hii ndio itakuwa sadaka. Kama ni 100, kama ni 200, kama ni 500, kulingana na uzito wako. Ukuwe tayari umejipanga. Ukikuja hapa unajua ya kwamba niko tayari kwa sadaka. Asanteni sana. Sasa hiyo ilikuwa sababu tumetupa kanisa zetu, tunaenda kanisa zingine. Lakini bado turudi kwa somo letu. Sasa tuko 8, tuko 8. 8 inatuambia Daudi alipo sasa ameenda mbele ya madhabahu na ameita mchungaji, amepewa ama mavazi ya kuvaa ili aweze kuongea na Mungu. Tumekuwa tumefika hapo. Sasa Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye Mungu akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi kuwapokonya wote. Kizungu inasema vizuri sana, pursue, For you will recover all. Wakati Daudi alipoenda kuuliza Mungu, nifanye nini? Nifanye nini? So, kwa hivyo inatuonyesha bado mambo haya yakitutokea, tusinyamaze tu, tusikae tu hivi, tuulize Mungu, what do we do? Mungu akajibu Daudi, wafuate kwa sababu utapata mali. Hiyo vitu yako yote imepotea, mambo hayo yako yote imepotea, utayapata. You will recover all. Na tukisoma katika Samueli, ukiendelea huko mbele, alienda akapata hao Waamaleki, akamaliza wao wote, na akapata mali ile yake yote ilikuwa imepotea mpaka watoto. Na unasikia tuliambiwa ya kwamba hawakuwa wamefanya nini? Wameuawa, si ndio? Walirecover kila kitu, na sio hiyo peke yake. Wale Waamaleki walikuwa wamechukua vitu zingine kwa watu wengine. Sasa hata walikuja na vitu maradufu ya ile yao ilikuwa imepotea. Kwa hivyo tukimaliza, wewe ambao mambo haya yamekupata, tumeambiwa kwamba hakuna mmoja wa wale walikuwa wametekwa nyara alifanya nini? Hakuna aliyekuwa ameuawa. Kwa hivyo hiyo nyumba yako unaona ni kama imeharibika, endelea kupigana na kupigania na kuomba Mungu. Mungu ana mipango mizuri juu ya nyumba yako na wewe mwenyewe. Anaweza kuwa hiyo imeharibika, sio hiyo, lakini Mungu anaweza kupea nyumba ingine. Kama ni hiyo kazi, kazi itarudi kwa sababu haikuuawa, bado ingali iko. Kama ni hao watoto wetu ambao waonekani kama wamepotea, Mungu anasema hawajauawa, bado wangali wako, na ile ndoto yako juu ya watoto wako bado haijauawa, iko bado. Na kwa hivyo bado Mungu, wewe mfuatilia na ujiweke nguvu kwa Mungu na uendelee kwa maombi kwa Mungu, na utarudisha hao watoto wako. Watakuja siku moja kuwa unapeana testimony ya kusema kwamba hawa watoto wangu walikuwa hivi na sasa wako hivi. Na wewe ambao pia hujaokoka, unangoja sijui kama ule mtu wa miaka 38, usigoje, wacha vijisababu kama ule mtu. Unajua ule mtu alikuja akaulizwa na Yesu, ungetaka nikufanyie nini? Si alianza visababu. Oh, mimi nimekuwa hapa miaka sijui ngapi. Oh, sinanga mtu ya na hata wewe Mungu anakuambia siku ya leo, huo ulemavu wa kukosa kuokoka, chukua mkeka na utembee siku ya leo katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya neno lako. Sema ni asanti kwa vile umekuja na tumesikia na tuwasema ni asanti, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Tukutendereza Yesu, Yesu mwana wendeka, Yesu umsa gogo nasisa kwebasa